Jambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la kawaida la Kiswahili. Basi siku ya leo tutajifunza vitenzi. Leo tutajifunza vitenzi. Je, vitenzi ni nini? Basi vitenzi ni maneno ambayo yanaeleza utendaji wa jambo ama mambo fulani. Maneno yanaeleza utendaji wa jambo fulani. Kwa hivyo tutaweza kwenda moja kwa moja na kupata mifano ya vitenzi, maneno ambayo yanaeleza utendaji wa jambo fulani. Basi tutapata mifano. Mifano, tuna kitenzi kimbia. Tuna kitenzi kimbia. Kwa hivyo kukimbia ni kutenda. Kwa hivyo neno kimbia ni kitendo ama kitenzi. Kisha tunacheza. Cheza. Mfano mwingine, ruka. Ruka. Mfano mwingine, simama. Simama. Mfano mwingine wa kitendo ama kitenzi, tuna keti. Keti. Vilevile tuna mfano kama vile cheka. Cheka. Mfano mwingine tunasoma. Soma ni kitendo. Vilevile tunakula. Kula ni kitendo ama ni kitenzi. Mfano zaidi tutaweza kupata upande huu. Mfano zaidi, lia ni kitendo. Kisha tunachora. Chora ni kitendo ama kitenzi. Vilevile tuna andika. Andika ni kitenzi. Bila shaka tuna neno fagia. Fagia ni kitenzi. Neno lipi ambalo unafikiria pale ulipo kwamba ni kitenzi? Naam, beba ni kitenzi. Mfano mwingine, naam, imba. Imba ni kitenzi. Vilevile funga. Kufunga ni kitenzi ama kitendo. Kisha tunafungua. Tunafungua vilevile ni kitendo ama kitenzi. Kwa hivyo maneno haya yanaeleza utendaji wa jambo fulani. Kwa mfano, unapoambiwa kimbia, basi pale umeulizwa ama umeagizwa kwamba ufanye kitendo ambacho ni cha kukimbia. Vilevile tunacheza. Umeulizwa ama umeambiwa kwamba unastahili kucheza, ni kitendo, kwa hivyo utacheza, utatenda. Kisha tunaruka, basi utaruka. Wakati ambapo unaruka utakuwa unatenda, kwa hivyo utakuwa unafanya kitenzi. Tuna neno simama, utakuwa umefanya kitendo cha kusimama. Keti, vilevile utakuwa umefanya kitenzi ama kitendo cha kuketi. Kwa hivyo vitenzi naweza sema vilevile ni sawa na maagizo. Kwa mfano, unapoagizwa kwamba cheza, utafanya nini? Utacheza. Wakati ambapo wewe utacheza, utakuwa umefanya kitenzi. Kwa hivyo baada ya hapa, ningependa tuweze kupata mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa vitenzi hutumika vipi kwenye sentensi. Tuna mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi.
Na tukianza na mfano wa kwanza pale, mtoto anacheza mpira. Mtoto anacheza mpira. Kwa hivyo kwenye sentensi ile ni kipi kitenzi? Mtoto anacheza mpira. Je, kitenzi ni kipi? Basi bila shaka neno cheza ni kitenzi. Mtoto anacheza mpira. Kwa hiyo mtoto yule anafanya tendo la kucheza. Kisha tupate mfano wetu wa pili. Mfano wa pili, waimbaji waliimba vizuri. Waimbaji waliimba vizuri. Kwa hivyo pale tutapata kitenzi ni kipi? Waimbaji waliimba vizuri. Kwa hivyo tendo lipi ambalo lilitendeka pale? Tendo ambalo lilitendeka lilikuwa la kuimba. Kwa hivyo tunaimba. Kisha mfano wa tatu. Mfano wetu wa tatu, mimi ninapenda kuruka kamba. Mimi ninapenda kuruka kamba. Kwa hivyo kitenzi kwenye sentensi hii kitakuwa wapi? Mimi ninapenda kuruka kamba. Kwa hivyo pale tuna neno ruka. Ruka ni kitenzi. Kwa hivyo kitendo ambacho kilitendeka pale kilikuwa ni kitendo cha kuruka. Kwa hivyo neno ruka ni kitenzi. Kisha tuna mfano wetu wa nne. Mwalimu alifunza vizuri. Mwalimu alifunza. Mwalimu alifunza vizuri. Kwa hivyo pale tuna kitenzi, tuna neno funza. Funza ni kitenzi. Kwa hivyo mwalimu alifunza vizuri. Kisha tuna mfano wetu wa mwisho ambao ni wa tano. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Ukisoma kwa bidii, ukisoma kwa bidii utafaulu. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Kweli kabisa. Kwa hiyo pale tuna vitenzi ambavyo ni viwili, tunasoma na vile vile faulu. Soma na faulu. Kwa hivyo ukitenda jambo la kusoma kwa bidii utafanya nini? Utafaulu. Basi nami ningependa baada ya kutumia mifano hii, kwani umeweza kuelewa namna ya kutumia vitenzi katika sentensi. Vile vile tumeweza kutambua vitenzi vikiwa katika sentensi. Ningependa tuweze kulifanya zoezi letu la leo, zoezi ambalo tutaweza kutambua vitenzi hivi ambavyo vimeandikwa kwa kuchanganywa. Kwa hivyo tutasema zoezi letu la leo. Zoezi la leo, andika vitendo hivi vizuri. Andika vitendo hivi vizuri. Kisha tukianza, kwanza, zache. Kwa hivyo maneno haya yameweza kuchanganywa ili nawe uweze kupata kitendo ambacho ni sahihi, zache. Kisha pili tuna karu, karu. Kisha tatu tuna ba, ba, be, babe, babe. Yamechanganywa, kwa hivyo utaweza kuiandika kwa usahihi. Kisha tuna ya nne ambayo ni maso. Maso iandike liwe neno ambalo ni la kitendo kwa usahihi. Na tano ambalo ni la mwisho Tuna laku. Laku utaweza kuiandika ili kiwe kitendo ambacho kiko kwenye usahihi. Na baada ya kulifanya zoezi hili, basi tutakuwa tumeweza kukamilisha somo letu la leo ambalo tumejifunza vitenzi. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.